Waiter, si nimekwambia uongeze? Hmm? Yaani wewe ni waiter afu mimi ndo nimemsubiriaji kweli? Ina tafsiri gani hiyo? Ah. Yeah. Hela za kwangu natumia mimi mwenyewe. Hakuna binti, hakuna nani. I'm selfish. Nauza samaki maana yake hiyo Kiingereza hiyo.
Bosi. Bosi. Mzigo.
Sikia, umemwona binti yule?
Ah, yule.
Kamsikilize.
Msikilize. Asipoongea.
Kata simu, itakuwa ni dharau hiyo sasa. Kata simu. Msikilize, msikilize. Sio kwamba namtaka, no. Ni ukarimu tu. Sisi kama Watanzania lazima uwe mkarimu. Hata Benzema anajua hili swala. Simtaki mimi. No. Love story sio nini? Dada mrembo. Yaani sio kwamba namtaka, sio no. Hapana. Yaani swala ni kudumisha muungano. Sisi kama Watanzania tupendane, solidarity, courtship, civics hiyo.
A few moments later.
Madam. Madam. Nimelewa. Mimi naenda nyumbani. Wewe ukitoka hapo unaenda wapi wewe?
Popote unapoenda tunaenda, sawa?
Ah, kivuli.
Hakika.
Sasa mimi kazi nitaiweza kweli? Mbona nishalewa sana.
Yaani ondoa shaka, utaiweza. Twende tu nyumbani, sawa?
Tulie, unaiba ulinzi. Eh? Unajua hichi kitu kina thamani kwenye maisha yangu kiasi gani? Hii ndio kinga ya maisha yangu. Alafu binti, wenzako huwa wanaiba baada ya tukio. Unafanya tukio kabla ya tukio. Jesus! Ah, umekunywa bia zangu ngapi? Bia sita. Una uhakika sita? Aya, raundi sita hizo, panda kitandani.
Sasa jamani, zoezi linaloendelea hapa ni kula nyama unanyamaza. Kula nyama unanyamaza.
Why you always me?
Twende kazi. Yaani wewe nyama moja tu unaita usitadu kwenye mafanikio, si ndio?
Maskini, kwa nini kila siku?
Kula nyama, kula nyama.
Kwani siwezi kula kitu kingine nje ya nyama?
Ni nyama tu. Moja tu.
Inanitosha.
Yeye unaita ulasi kwenye nyama? Kwa mnakula nyama moja moja, eh? Ehe.
Okay, kiongozi. Ulisema kula nyama
Nyamaza.
au kama naweza nikafika mwenyewe au wenyewe walikula ngapi?
Kula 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 tu nyama hapo. Mimi sana natakiwa ni nalo, sawa? Eh.
Alafu kiongozi, nilikuwa nasema
My lord, I wonder.
wewe nyie ni watu poa.
Eh?
Kwa nini mnakula nyama moja?
Kiongozi tayari?
Ehe, nipe maelekezo.
Ah, huyu hapa amekula nyama ya sikio.
Ah, huyu amekula nyama ya sikio.
Mm.
Kwa hiyo utajiri wake ni wa sikio. Huyu utajiri wake wa siku tatu. Tutakata sikio hilo.
Ah,
Weka kule. Ehe, huyu
huyu hapa amekula nyama ya paja.
Huyu aliyekula paja tutakata paja.
Yesu!
Kiongozi samani ni, kwa sisi ambao tumechelewa kuja, ambao nimeshakula naweza nikaondoka.
Nyamaza, upo kwenye utaratibu, sawa? Huyu hapa amekula nyama ya kalio.
Ah, huyu tajiri wake ni wa kalio, kwa hiyo tutakata kalio. Sogea pale kwanza hapo.
Mimi sijui ana uchungu kabisa.
Nanili kiongozi, how are you? Shalom, shalom.
Yaani huyu hapa nashindwa nimuelezeje sijui. Huyu amekula nyama ya figo, amekula nyama ya ini, amekula nyama ya puani, amekula nyama hadi ya sehemu za siri, amekula huyu.
Nimependa ujasiri wako kijana. Sasa wewe utajiri wako unaishia leo. Tunaenda kukata viungo vyako vyote vilivyotajiwa.
Nasema kiongozi, mimi sikuwepo.
Nimuelezeje?
Yeye kiongozi, yeye huyo hapa akasema kula nyama nyamaza. Mimi sikuja hapa kupata utajiri. Mimi sikuja kupata mimi nilikuwa na njaa, mkasema nyama nyamaza.
Wewe.
Kiongozi, mbona ulisema kula nyama nyamaza? Eti hakusema kula nyama nyamaza.
Ndugu yangu, mimi nimekuvulia kofia.
Kwa nini?
Hichi chakula sijawahi kula maisha yangu yote.
Ah, mwana Dula, vitu vya kawaida hivyo. Kwa ndugu yangu bwana.
Mimi bwana nashukuru, naomba nikuache uendelee na majukumu.
Ah, unataka Ushashiba?
Eh, bwana. Eh, nashukuru sana bwana.
Sio mlaji sana wewe.
Kabisa. Ah, unataka kunitoa na
Sasa mimi nadhani nikupe hata nauli basi, ungeshika hata nauli. Chukua hata 100, 200. Mimi nadhani 300 itakutosha.
nakaa Sinza.
Kama wewe tumia kama nauli hiyo, alafu wewe nitafute kesho nikwambie kitu cha kufanya. Sawa?
Jamani,
Hivyo utachelewa, hivi vitu unavyofanya utachelewa sana.
nauli 300,000 kwenda Sinza.
Ah, usiwaze sasa. Utaongeza basi ni 10,000, naona kama una wasiwasi sana. Sawa?
Jamani, hii nauli natakiwa nihame nchi au naenda tu nyumbani hapo Sinza?
Bwana Dula, hebu bana wewe fanya hivi. Kesho utakuwa na nauli ya kuja.
Jamani, hii ni miujiza hii.
Bana, wewe nikwambia vitu vitakuchelewesha, fanya unachofanya, sawa?
Ndugu yangu, hebu niambie ukweli, unauza madawa?
Sababu achukua serious, madawa gani bana?
300,000 nauli kwenda Sinza.
Sawa?
Ah, jamani, jamani, jamani.
Make sure kesho unakuja. Sawa? 100,000 inakutosha kesho. Sawa bwana Dula. Wewe cha msingi nitafute.
Kwa hii nauli ya kesho.
Tufanye kazi. Sawa? Utachelewa huko unakoenda. Sawa? Tafuta tufanye kazi.
Ndugu yangu, niambie ukweli, unafanya kazi gani?
Sasa kazi gani vipi bwana?
Sinza huwezi ukanipa nauli 400,000. Kama unauza madawa niambie. Kama unauza madawa ya kulevya niambie.
Kwa nini mnafikiri kila mtu anayefanya, kila mtu anayetusaidia na kutumia madawa, anauza madawa?
Wewe unafanya nini?
Bwana, mimi ni mfugaji.
Ah, toka hapa. Na wewe mwacheni kutuona sisi watoto.
Kwa hiyo ufugaji unachukuliaje?
Nyinyi mnajifanya motivational speaker.
Ufugaji?
Wewe ufuge hela zote hizo ufuge.
Sasa mimi nikupeleze wewe kwenye product zetu tunaofuga, eh? Sisi tuna ufugaji wa kuku.
Ndugu yangu, kuku mimi mwenyewe ninafuga kila siku.
Kaka, sio ufugaji wa mimi nafuga kuku.
Lakini
Inategemea na sawa kuku wako na wafugaji. Yeye bwana Dula, hebu nikuoneshe na kitu ndani nikuoneshe.
Maisa, subiri kwanza. Kama unauza madawa, kama unalala nyoka, niambie na mimi unipe kanyoka kadogo nilale nako.
Kwani?
Kama sijui ni nini, acha hizi habari za motivational speaker. Oh, sijui nilianza na t-shirt moja.
Sikiliza bana. Unajua nyie watu, nyie mnafuga kimazoea, ndio maana mnaona ufugaji haulipi. Mshasoma? Kuku kuna jinsi namna anafugwa.
Wewe unafuga kuku?
Mshasoma? Mimi natumia product za Golden zinaitwa Premium. Mshasoma? Tuna product kama hizi. Hizi hapa ndo zinasababisha tunafuga kuku kwa njia za kisasa zaidi. Kwa mfano hii ni Immune Max. Ni kwa ajili ya kumkinga kuku na magonjwa.
Ah.
Tunatoa tunamuongeza kuku kinga. Sasa huyu kuku kishamlisha hii kitu ni noma kabisa. Sasa ukiachana hii hapa.
Ko
Umpi product moja kuku unavyomlea unampa product mbalimbali.
zeke hapa hapa nisiye nikajisahau.
Haya, tuweka hivi. Angalia hapa.
Kwa hiyo hii ni kinga.
Kinga hiyo kwa ajili ya kinga, kwa ajili ya kumkinga kuku. Lakini pia tunakuwa na product nyingine, kunakuwa na product nyingine ambayo tunaitumia hii hapa. Sasa hii tunaita Provita. Ni probiotic. Kwa hiyo hii hapa inakuwa ina vitamins na vyakula vya asili.
Sasa kwa kuku wako wanapokula na nini vitu kama hivi, wanakuwa na kuku wazuri.
Okay. Kwa hiyo hii kinga kwanza.
Wanakula vyakula vya hii ni kinga.
Alafu anachapwa vitamin.
Hii hapa sasa Provita ambayo ni probiotic ambayo inakuwa na vitamins na tiba asili ndani.
Ah, mambo ya tiba asili pia.
Sasa ishii hapo. Kwa upande wa mayai tuna product nyingine hapa ambayo tunaita Golden Egg Oil. Sasa hii Golden Egg Oil ndo noma kabisa.
Golden eggs.
Hii ni kwa ajili ya mayai. Kuku wako wanataka mayai ya kutosha. Unakuwa na mayai mama. Yaani kwa kifupi ufugaji sio kufanya kimazoea, ufanyiki hivyo. Ufugaji ni kitu ambacho kinalipa. Yaani unalipa sana.
Kwa hiyo unaweza ukatumia moja tu.
Hiyo tumii moja. Hizi ni product ambazo tunakiwa nazo yani kila siku ziwepo, ambazo unaweza kalisha kwa mwezi, kila mwezi kesho unalisha. Kinga ni bora kuliko tiba. Bwana Dula, wewe nitafute mimi nikuelekeze kuhusu ufugaji wa kuku.
Kumbe kuwa bilionea ni issue simple tu.
Jambo dogo, tatizo ni mnachelewa sana. Wewe unachelewa Dula, nitafute sawa?
Basi kama ni hivyo, we ni bilionea kweli, naomba niongezeka lakini niondoke.
Wewe nitafute tuongee. Sawa? Mzee laki. Lakini usielewe.
Ah, siwezi kuelewa. Mimi nimekuelewa, siwezi kuelewa.
Umenielewa? Usielewe. Tuonane kesho wewe bwana Dula, tuonane kesho.